Kisauni, Honorable Rashid Bedzimba.
Asante sana Madam Speaker. Nilikuwa nimeomba nafasi ya kuzungumzia hasa ile marekebisho ya katiba na kanuni za bunge, lakini sikupata fursa, lakini na imani kesho Mungu akijalia tutaweza pata nafasi hiyo, kwa sababu iko muhimu kwamba hasa tukiona CDF inaweza kuingia katika shida, ni vyema tuzungumze ule ukweli. Basi
Mheshimiwa, nakupa hakikisho kwamba huo mswada bado utaendelea kesho na hauna mwisho wa masaa, kwa hivyo mtapata nafasi sawa ya kuweza kujadili.
nimekushukuru kwa taratibu, Mheshimiwa Madam Speaker. Kuhusu swala la CBC, kwa kweli Mheshimiwa Spika, taifa halijakuwa tayari kwa haya mageuzi ya elimu, halijakuwa tayari kabisa. Ukiangalia zile shule zilizochaguliwa kuwa na junior secondary ni chache ukilinganisha na wanafunzi ambao ni wengi zaidi. Walimu waliochaguliwa ni wachache ukilinganisha na shule na wanafunzi. Fedha pia hakuna za kuwezesha mchakato huu kuendelea kikamilifu. Ukiangalia shule zote hazina mahabara, Na hiyo CBC haiwezi kukamilika bila mahabara. Wazazi wanaumia kifedha kupeleka watoto wao kwa junior secondary, wanaambiwa wabadilishe uniform zao, wanaambiwa uende na madawati. Kila siku kuna mambo mapya, inakuwa ni vigumu kutekeleza swala hili. Kwa hivyo mimi nasema, na wengi wa wajumbe hapa wamezungumzia kwamba swala hilo bado serikali halijakuwa tayari. Sasa tusiwe tu tunazungumza, tuwe litatekelezeka kwamba kwa sababu ya wingi waliokataa lisimame. Na sisi hatumpingi aliyeanzisha swala hili. Hata mimi namwombea Mheshimiwa Magoha alale pema peponi, lakini kwa sasa serikali haijakuwa tayari na jambo hili, kwa sababu kila siku mnasikia serikali ikisema hawana fedha, na kama hawana fedha wale watoto watasomea wapi? Kila shule nitakana taratibu ilikuwa iongezwe madarasa, madawati, na ukiangalia hazina za NGCDF mpaka leo hazijatoa hata ndururu ya maendeleo. Sasa hizo madarasa zitaongezeka wapi? Kwa hivyo mimi nasimama kuungana na wenzangu, napinga hili jambo kuendelea, turudi katika mfumo wa zamani, alafu huko mbele tukiwa tayari tutaweza kuingia. Na mimi nasema nitoe nafasi kwa wenzangu pia wapate nao kuchangia swala hili. Asante sana Madam Speaker.
Member for Mosop, Honorable Kirwa.
Thank you again, Madam Speaker, for this opportunity to contribute to this motion of CBC. Madam Speaker, I support the CBC system. Regardless of the challenges that we are facing as a nation, this is a new curriculum.